Tuanze na taarifa kuu. Idadi ya wachimba migodi waliofariki kwenye mgodi ulioporomoka huko Kanga, eneo bunge la Rongo, kaunti ya Migori, imefikia watu watano katika kipindi cha saa 24 tangu kutokea kwa mkasa huo. Akithibitisha hayo, naibu mratibu wa Rongo George Matundura amesema kuwa miili mitatu ilifukuliwa mapema leo huku mtu mmoja akifariki alipokuwa akipokea matibabu. Bramo Bwire na kina cha taarifa hii.
Asubuhi ya Jumanne, watu 18 waliripotiwa kufunikwa kwenye mgodi mmoja huko Kanga, Migori. Baada ya juhudi za uokozi zilizoendelea hadi usiku wa manane, watu wote 18 waliokuwa mgodini walipatikana, watatu wakifariki papo hapo, huku wengine wawili wakiaga dunia wakipokea matibabu.
1:30, we received a report kwamba there was an accident at the mining site being manned by a local artisan. This mining site is called Chopper Mining Bit, and that the entrance had collapsed and about 18 people had been trapped inside. So far, we have managed to rescue 6, and efforts are ongoing to rescue the remaining.
Kwa mujibu wa naibu mratibu wa Rongo George Otenga, tayari serikali imeanzisha mikakati ya kutathmini viwango vya usalama vya migodi yote eneo hilo la mkasa. Kisa hiki kinajiri siku chache baada ya watu wengine 7 kufariki kutokana na kisa kama hiki tu kule Rarieda, kaunti ya Siaya. Bramwell Bwire, KTN News, Kisumu.
Naam, tunawapa pole wote waliofikwa na msiba.